Enzi. Baba, pokea mamlaka. Tunalibariki jina lako, tunalitukuza jina lako, tunalihimidi jina lako. Katikati ya miungu wewe ni Mungu, katikati ya miamba wewe ni mwamba, katikati ya mfalme wewe ni mfalme. Acha mioyo yetu ikuabudu, acha midomo yetu itangaze sifa zako, acha tutamke matendo makuu ambayo umetenda katikati yetu. Baba, pokea sifa. Baba, pokea heshima. Hebu mwinulie Mungu mikono na sauti yako. Ninamshukuru Mungu, leo ilikuwa ni siku njema na tangu asubuhi, lakini kuna kitu kitatokea kwenye maeneo haya, kwa maana Mungu ni Mungu wa agano. Leo tuna nabii atatabiri, tuna mzee Gaya, karibu karibu sana, na ndiye nabii pekee mwenye kipara kama Yona.
Haleluya, haleluya. Namheshimu baba yangu, nampenda baba yangu. Mungu akubariki baba, na nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kusimama katika madhabahu mwezi wa 9, karama 9. Bwana Yesu asifiwe. Baba, ninasema asante kwa ajili ya kusanyiko hili. Watu hawa ni roho zako, watu hawa ni watu wako Baba. Tazama, umewakusanya kwa kuwa uliwapenda, umewakusanya kwa kuwa uliwachagua, umewakusanya kwa sababu ni wa thamani, umewakusanya Baba kwa sababu una mapenzi juu yao. Baba, ninakubariki, nasema asante. Asiwepo hata mmoja mwenye kujiona hana thamani, asiweje mwenye hata mmoja mwenye kuona yeye ni mdogo, bali kila mmoja aione nafasi yake Bwana, kila mmoja aone thamani ya kila umeweka ndani yake Bwana. Baba, ninakushukuru, nasema asante kwa ajili ya madhabahu, asante kwa ajili ya mtumishi wako Mungu, asante kwa ajili ya wasaidizi, asante kwa ajili ya wazee wa kanisa, asante kwa ajili ya kila kiongozi, asante kwa ajili ya kila mshirika mahali hapa Bwana, asante kwa ajili ya kila mgeni aliyekanyaga mahali hapa Bwana. Roho Mtakatifu, wewe ndio unakusanya. Roho Mtakatifu, wewe ndio unasema, unajua haja ya kila mmoja, unajua ni wapi tumepungukiwa, unajua. Na acha Baba ukaseme na nafsi zetu na mioyo yetu ili utuponye kwa ajili ya utukufu wako. Ni katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kile kitabu cha Yohana ile sura ya 7 mstari wa 37 na 38. Yohana 30 sura ya 7 mstari ule wa 37 na 38.
Biblia inasema, hata siku za mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Akasema hata siku zile za mwisho, hata siku ya mwisho, siku ile kuu. Bwana Yesu anasema maneno haya wakati anajiandaa kuondoka, wakati anajiandaa kuandaa Roho Mtakatifu aje kwa ajili ya wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hata siku ile ya mwisho, siku ile kuu, siku kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mtu akiona, hasemi watu wakiona kiu, maana mtu ni maamuzi yake kunywa maji au kutokunywa maji, ni maamuzi yake kutenda vema kuto kutenda vema, ni maamuzi yake kuimba kuto kuimba, ni maamuzi yake kushuhudia kuto kushuhudia. Yaani mtu ni maamuzi yake kulala kuto kulala. Mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Kitabu cha Isaya anasema kwamba tena anasema atoe maji anywe bure, wala si fedha. Kwa nini kutoa fedha kwa kitu ambacho ni cha bure? Bwana Yesu asifiwe.
Yesu alikuwa akisema maneno haya akimaanisha ni kwamba ni wakati gani ambao sasa watu wake au wanafunzi wake walitakiwa wawe katika misingi ambayo sasa wanahitaji kuongozwa na Roho wa Mungu, wanahitaji kutembea sawasawa na kile ambacho Mungu anataka awe nacho ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Huwa kuna kitu anasema ndani ya maisha yangu, kuna kitu ambacho wana wa Mungu tumeokoka, kanisa la Mungu tumemjua Mungu, lakini kuna kitu ambacho kinatesa maisha yetu, si kwa sababu kwamba hatujui kuomba, si kwa sababu hatujui kuimba, si kwa sababu hatufungi. Kuna dhambi moja ambayo inatutesa na imetufanya kama watumwa, shetani akatukandamiza, tunajihisi kila wakati kama watumwa. Lakini laiti tungejua, shetani asingetutesa. Niwe na pesa nisiwe na pesa, yani nijenge nisijenge, bado ningekuwa na ujasiri, maana shetani ametufanya kama watumwa. Unaingia ndani ya kanisa uko ndani kama mtumwa, unaimba uko kama mtumwa, unaabudu uko kama mtumwa, unasifu uko kama mtumwa. Lakini ukinywa haya maji, ukinywa haya maji tena, anasema kwamba yatakuwa kama chemichemi ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kitu hicho ambacho kinatutesa ni dhambi ya moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ningeomba hata hicho kichwa chako cha somo andika dhambi ya moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ya moyoni. Hii dhambi inayokaa moyoni inakufanya wakati wote unajihisi wewe siko sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata kikaa katikati ya watu unasema mimi sio kama mhubiri kama yule, mimi sio mwimbaji kama yule, mimi sina uwezo kama hiyo. Ni dhambi kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama tungetamka nini, Bwana kampa hii madhabahu, na hata kama tukifanya nini, Bwana kaachilia neema juu yake. Kwa hiyo ni kwamba ile neema ambayo Mungu ameweka ndani yetu, shetani amekamata fahamu zetu, shetani amekamata fikra zetu, shetani amekamata mawazo yetu. Kila wakati tunapoishi, kila wakati tunapotembea, tunajiona wanyonge, tunajiona hatuwezi. Bwana Yesu asifiwe. Huwa anasema hakuna mtu ambaye Yesu alimwaga damu ya kijani kwa ajili yake, mwingine kwa ajili nyekundu kwa ajili yake, mwingine nyeusi kwa ajili yake. Wote alimwaga damu nyekundu, raba shaka. Alimwaga damu nyekundu. Kwa hiyo una sababu ya kujiona ovyo, una sababu ya kuona duni, una sababu ya kujisikia haiwezekani. Kila wakati lazima uone kwamba inawezekana. Shida iko wapi? Kwa nini ile dhambi ya moyoni iko? Ni kwa sababu hatujamjua Mungu. Tena sema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Kwa hiyo chanzo cha kukosa hii amani, chanzo cha dhambi ya moyoni ni kukosa amani. Bwana Yesu asifiwe. Chanzo cha dhambi ya moyoni ni kukosa amani. Chanzo cha dhambi ya moyoni ni kukosa imani. Chanzo cha dhambi ya rohoni ni kukosa kile kipawa cha Roho wa Mungu. Maana yeye anakaa kwetu kama kiongozi, yeye anakaa kwetu kama ndiye anatuwezesha kila kitu. Biblia inasema kwamba nami nitamtuma msaidizi, naye atawaongoza. Yeye ndiye atatufundisha, yeye ndiye atatukumbusha. Ina maana kwamba lile neno lake tunalokaa ndani yetu, ina maana tuliamini, maana yake ndilo linalosababisha sasa yeye akae ndani yetu. Yeye ndiye anayetupa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo dhambi inayokaa ndani yetu inasababishwa na moyo wako kutokuamini lile neno ambalo Mungu amesema na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na ile neno ambalo Mungu anasema nawe, hatuna tabia ya kusoma neno la Mungu, tuna tabia ya kusikiliza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unasubiri Jumapili hadi Jumapili, askofu ahubiri kwenye madhabahu hii, ndio unaondoka na kile alichokupa, tunaenda kufunika Biblia, tunarudi tena Jumapili. Hatuwezi kutoka kwenye hiyo dhambi ya moyoni, na hatuwezi tukapokea kile kipawa cha Roho Mtakatifu, maana ni kwamba kila wakati mioyo yetu itaendelea kukauka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kwamba tunapoamini kile ambacho Yesu anatupa, ndipo anasema kwamba na chemchemi za maji ya uzima zitabubujika ndani yetu. Ina maana kama kinyume na chemchemi za maji ya uzima, kinachotokea ndani yetu, mioyo yetu inapokuwa haina amani, haina furaha, zinakuwa ni chemchemi ambazo hazifai kitu chochote. Unaweza ukaokoka, lakini kinachotoka kwako hakiwezi kumsaidia mtu yeyote.
Yeye anasema chemchemi za maji ya uzima zitabubujika ndani yenu. Ina maana kama chemchemi za uzima, ukikutana na mtu dhaifu ambia omba wewe utaponya. Yaani ukikutana na mtu mwenye shida unamtia moyo. Maneno yanayotoka ndani ya moyo wako yanakuwa ni maneno ambayo yanamtia mtu uzima. Lakini je, kama hayatoki maneno ya uzima, kitatoka kitu gani ndani ya moyo wako? Maana yake ni tope litakuwa linatoka. Ndio maana ukuta tumeokoka tuna hasira, tumeokoka tuna uchungu, tumeokoka tuna hasira, tumeokoka tumefarakana, tumeokoka tunateta watu. Huyo sio roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo sio roho wa Mungu. Roho wa Mungu akikaa ndani yetu tutatenda sawa sawa. Nikwambie kitu mwana wa Mungu, Roho Mtakatifu ana tabia, au tuseme yeye anahodhi, yeye anahodhi, yeye anamiliki, yeye anatawala vitu kwa maadili. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Mithali ile sura ya 8, ukisoma pale utamuona anasema, yani yeye anatawala kwa ajili ya haki. Na ndio maana Yesu alipoondoka na Mungu yuko mbinguni akasema nitamtuma Roho Mtakatifu. Maana yake hizo kazi zote, yani tungeweza kusema kwa lugha nyingine, hilo ndio jembe la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yani Roho Mtakatifu ndio jembe la Mungu la kufanya kazi. Tukiimbe tuimbe kama yeye, tukisoma tusome kama yeye, tukiabudu tuabudu kama yeye, tukiomba tuombe kama yeye. Na maana wakati mwingi leo wana wa Mungu tumebaki tukifanya kwa midomo yetu wenyewe. Tunaomba, tunaomba kwa midomo yetu. Tunasifu, tunasifu kwa midomo yetu. Tunafunga, tunafunga kwa nafsi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Paulo akasema, basi nasema enendeni kwa Roho, kwa maana kamwe hamtazitimiza tamaa za mwili, wala hamwezi kufanya yale mnayotaka. Maana yake ni kwamba sisi tunataka tufanye, sio kwamba Roho afanye. Akikwambia tulia, unaona kama mimi nimeachwa nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni kwamba Roho akikaa ndani yetu ndio anayefanya zile chemchemi zinatoka ndani yetu, na zile chemchemi zinapotoka watu wanachukua maji safi wanakunywa, makahaba watakunywa watapona, walevi watakunywa watapona, kila aina ya uovu utakaokutana na hiyo chemchemi, maana yake kuna uzima unaingia ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ile amani ikikaa na ile hukumu ikiondoka ndani yako, kila saa tumekuwa na tabia ya kujiwazia mambo maovu ndani ya mioyo yetu. Tumeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Tumeokoka. Ukisoma kile kitabu cha Ufunuo ile sura ya 4 kama sijakosea, anasema na kwa kanisa lililoko Smirna andika. Ukisoma pale yale maneno anasema msiogope hawa Wayahudi, msiogope hawa Wayahudi ambao ni sinagogi la Shetani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni Wayahudi lakini wamekuwa kama sinagogi la Shetani. Bwana Yesu asifiwe. Hata ndani ya kanisa naweza nikawa naita Mkristo, lakini ndani yangu ni kama sinagogi la Shetani. Ndani yangu natumika kama chombo cha Shetani cha kufanya uharibifu. Kwani hakuna Wakristo ambao wanazuia watu kwenda makanisani? Bwana Yesu asifiwe. Hakuna Wakristo wanaozuia Wakristo kwenda kanisani. Hakuna walokole unakuta anamwambia usiende kanisa lile. Hakuna walokole wanaomwambia kwamba ukienda mahali pale sio. Bwana Yesu asifiwe. Ile dhambi inayokaa ndani imetuzuia tusione baraka za Mungu. Ile dhambi inapokaa ndani yetu inatunyima amani. Ile dhambi inapokaa ndani yetu hatuwezi tukauona uwezo wa Mungu kupitia kipawa chake. Ndio maana unakuta hatuna shauku yoyote, hatuna haja na watu wote. Kila wakati tukikaa tunaona nafsi zetu tu, tunaona maisha yetu tu, tunaona nimeokolewa mimi tu. Lakini nakwambia hizo chemichemi zikibubujika, unatamani uone kila eneo linastawi, unatamani uone kwamba makahaba wanaokolewa, unatamani uone wavuta bangi wanaokolewa, unatamani kuona jamii ya watu wako wanaokolewa. Hutakaa ukisema shauri yao. Bwana Yesu asifiwe. Maana Roho huyo akikaa ndani yetu anachipua, anastawisha ndani ya mioyo yetu. Tutaona mambo yaliyo mazuri, tutaona sawa sana anavyoona, tutatamka sasa anavyotamka, tutasikia sasa anavyosikia, hatutafanya kama tunavyojisikia. Ndio maana unakuta kanisa la Mungu limepoteza mwelekeo.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini wana wa Mungu, kama tukikubali, kama tukifika mahali tukasema sasa ile dhambi ya moyoni lazima iondoke. Na hii dhambi ya moyoni inaondokaje? Inaondoka kwa kuliamini neno la Mungu. Kama Mungu amekwambia nimekuokoa, amini amekuokoa. Kama amesema nitakutetea, amini atakutetea. Usitembee na mashaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tunapotembea kwa mashaka tunamfanya Mungu yeye aonekane kwamba ahadi zake kwetu ni za uongo. Lakini tunapoamini kile anachosema, maana yake kinamfanya Mungu aone kwamba mtumishi wa Mungu anaamini, na kwa sababu anaamini, ngoja niachilie kipawa changu juu yake. Na kwa sababu ameachilia kipawa chake, maana yake kila wakati atatembea kama anavyotaka yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bishop, sehemu kubwa ya kanisa la Mungu kwa wakati sasa hivi hatuongozwi na Roho wa Mungu, tunaongozwa na nafsi zetu, tunaongozwa na mawazo yetu, tunaongozwa na ujuzi wetu, tunaongozwa na fedha yetu, tunaongozwa na mali zetu. Lakini nakwambia tukiongozwa na Roho wa Mungu tutafanya mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ili tuongozwe na Roho wa Mungu, wana wa Mungu, tutakapolishika lile tuliweke ndani. Biblia inasema kwamba maana ukimkiri Kristo kwa kinywa chako, kukiri ni alama nyingine, kuamini ni alama nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukimkiri Kristo kwa kinywa chako na kuamini moyoni. Kwa hiyo unaweza kukiri lakini usiamini moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukakiri lakini usiamini moyoni. Ndio maana naweza nikaimba lakini sio moyoni. Naweza nikaomba lakini sio moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asema maana ukimkiri Kristo kwa kinywa chako na kuamini moyoni ndipo unapookoka. Bwana Yesu asifiwe. Usipoamini moyoni huwezi kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tupungiane mkono wana wa Mungu. Ukiamini moyoni unaokoka. Na ukiamini moyoni ndio inamfanya Mungu sasa aanze kufanya kazi ndani ya moyo wake, maana huko ndiko unakokutana naye, hamkutani kwenye kinywa chako. Bwana Yesu asifiwe. Akasema watu hawa wananiabudu kwa midomo yao, lakini mioyo yao wamefarakana nami. Kwa hiyo ndani ya moyo wako ndiko Mungu alipoweka kiti chake, ndiko Mungu alipoweka kiti chake cha rehema. Ndio maana sasa ukiamini ndani ya moyo wako unajisikia kila wakati kuhurumia watu. Badala ya kuwalaani utawahurumia, badala ya kuwasema utawasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Mwanampotevu alipoondoka na mzigo wa baba yake, Bwana Yesu asifiwe, akaenda kutumia nchi za mbali. Mzigo ulipoisha, angalia alivyosema, Biblia inasema akaazimia moyoni, sio mdomoni, akaazimia moyoni, nitarudi. Maana yake aliamini kabisa, ninarudi iwavyo na iwe. Kwa alivyoazimia ndani ya moyo wake akasema nitarudi, hata kama nitafanywa mtumwa potelea mbali. Lakini tunaona aliporudi heshima yake ilipatikana. Kwa hiyo wana wa Mungu, tunapoamini lile neno ambalo Mungu amesema, tukaliamini kutoka ndani ya mioyo yetu, na kuambia lazima Mungu atasema na maisha yetu, Mungu atajifunua kwetu, Mungu atajidhihirisha kwetu. Na ni kwamba lile neno linapokaa ndani na Roho anakuja kukaa ndani ya lile neno, anaanza kufunua vitu, anaanza kufunua vitu, anaanza kufunua vitu. Atasema hapa hivi, ima acha tabia hii, ima acha kusengenya, ima acha uzinzi, ima acha kila hiki. Yaani ndipo anapokuja. Nje na hapo tunatembea kwa mazoea. Mathayo 25 tuanze mstari ule wa kwanza.
Mathayo 25 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema, ndipo ufalme wa mbinguni unafanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara.
Amina. Anasema watano wao walikuwa wapumbavu na watano wao walikuwa wana busara. Alafu angalia vizuri neno, anasema wanawali. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tulivyokaa hapa, sisi wote ni wali. Lakini hawa wanawali wameweka katika makundi mawili, kuna wenye busara na kuna wapumbavu. Yaani fikiria, ni kanisa lakini wapumbavu. Anasema hawa watu, hawa wanawali hawakujaza taa Bwana Yesu asifiwe. Walipojaza mafuta, Biblia inasema kwamba hata walipoenda kulala. Bwana Yesu asifiwe. Nilichokuwa nakijaribu kukiangalia hapo, anasema kwamba hata walipoenda kulala. Kumbe unaweza ukajaza mafuta ukalala, lakini hata ukishtuliwa safari inaenda. Bwana Yesu asifiwe. Yaani gari unayo haina mafuta, alafu ukipata safari ya ghafla huendi na gari unayo. Kwa hiyo mbinguni hatuendi, lakini Wakristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bwana harusi atakapokuja, anasema bwana harusi atakapokuja, maana kama yeye ni bwana harusi, sisi ni wali. Ina maana kama hatukuweka taa zetu mafuta, hatukuweka taa zetu mafuta, anapokuja, angalia wale wapumbavu walivyokuwa wanahangaika, tuongezee kidogo. Lakini kumbuka huyu mwenye busara aliweka saizi yake. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni wakati kanisa la Mungu kujaza mafuta kwenye mioyo yetu. Ni wakati kanisa kufika mahali sasa ndani ya mioyo yetu tuwe na mafuta, tuwe na kipawa cha Roho Mtakatifu, maana pasipo hilo hatuwezi kuifanya kazi ya Mungu. Na nakuhakikishia tunateseka na maisha, tunahangaika, hatuone majibu, ni kwa sababu kile Mungu anachotaka tufanye hatufanyi. Ndio maana nasema kwamba amenituma ili kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika, kutangaza siku ya wokovu, kuwatangazia mateka habari ya kufunguliwa kwao. Kazi yake Baba, kwani ukiweka mafuta kwenye gari yako, si unakuta una shughuli maalum na hiyo gari? Kwa ni kwamba hayo mafuta hatuwezi kupokea pasipokuwa na shauku kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ndio maana akasema katika kitabu cha Mathayo, sikumbuki mstari wa ngapi, anasema kwamba tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine tutazidishiwa. Kwa sababu Mungu ana akili. Utafute nyumba wakati utaiacha. Anataka utafute ufalme, ukishafika ndani ya ufalme unachagua nyumba. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine yote tutazidishiwa. Kweli kuna watu hapa wanasikia shauku ya kumtumikia Mungu kwenye maeneo mbalimbali, kwenye hicho, yani mtu asikuvunje moyo. Hicho ulichoshikilia, hiyo imani uliyoshikilia, hata kama ni ndogo, endelea kuimwagilia maji, endelea kuimwagilia maji, itakuwa na itathibitika. Ungejua ni nani aliyekutoa kule ulikotoka, usingesita, wala usingejihukumu, wala usingejiona kwamba ni dhaifu, wala usingejiona kwamba mimi sifai, wala usingejihukumu nafsi yako. Ungejiona kwamba wewe ni mtu mkubwa. Nasema aliye dhaifu naseme nina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Najua Bwana unatengeneza njia.
Yes, Lord.
Najua Bwana unatengeneza njia.
Unatengeneza njia, unatengeneza njia kwa ajili yangu.
Najua Bwana, najua Bwana unatengeneza njia, unatengeneza njia kwa ajili yangu, maisha yangu.
Unatenda
Najua Bwana unatengeneza njia, unatengeneza njia kwa ajili yangu, maisha yangu. Najua Bwana unatengeneza njia, unatengeneza njia kwa ajili yangu. Oh, yule kipofu akamwambia, wakamwambia Wayahudi, oh, ni nani aliyekutendea haya? Ni nani aliyekufanya uone? Akasema, ninachojua, nilikuwa sioni, sasa ninaona. Nilikuwa siwezi kufanya hili, sasa naweza kufanya. Rimo sakaria mataraboshanda rikarabashanda rikokosayakayamanda rimoshanda rikorabashikiri
unayeteseka usiku, sogea.